Cha kihabari, lakini sasa ni wasaa mwingine tena ambao tunakutana kwenye tochi na chipsi yai rojorojo pale, isiive sana, kachumbari nyingi sana, isikauke sana, kwa mbali wings fulani hivi, burger pizza sogeza pale katikati
Isikauke sana. Pilipili kwa Kabisa. Baga fulani hivi.
Farani maliza kabisa.
Ndo hivyo, ndo kama hivyo. Baadaye, baada ya hapo sasa mayai yasiive sana na nini.
Yasikauke kabisa.
Maana nini nawahi kipindi tu hapo, nawahi nitarudi baadaye.
Okay.
Lawama zinakuwa nyingi na mwisho wa siku tukasema matatizo yamekuwa mengi ndani ya jamii. Mara bana sijui tuagize hiki kutokea Kongo, sijui twende Singida tupate nini. Vitu vimekuwa vingi.
Kabisa.
Wengine wanawake wanalalamika, yani ni kila sehemu malalamiko. Ukienda utasikia wakubwa wanasema bana lifestyle bana, mtindo wenu wa maisha, mtindo wenu wa vyakula. Yani kwenye hii mitindo hasa vyakula. Wengine wanasema chakula ni dawa. Sio, unaelewa eh? Sasa chakula kinakuwaje? Chakula ni dawa, chakula pia ni sumu. Umeelewa vizuri?
Wewe tena.
Chakula kinaweza kawa ni dawa. Mwingine anasema chakula pia kinaweza kawa ni sumu. Tukasema hebu tukae kitaalamu tuone wataalamu wenyewe wanasemaje kuhusiana na masuala yanayoendelea kutokana na mtindo wetu wa maisha.
Sasa sikiliza nikuletee menu tulionayo leo. Menu yetu hatutakuwa peke yetu. Menu imeandaliwa kupikwa na kupikika kabisa kutoka kwa mtafiti mkuu kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania, Dr. Analice Kamala ambaye tuko naye hapa. Na hii menu ya kimaudhui ambayo tutazama mifumo ya lishe mijini, hususan chakula pendwa cha haraka haraka, chipsi. Je, kinakidhi taratibu za chakula bora kwa afya? Pamoja na mjadala wetu pia tutaungana baadaye na ndugu yetu kachero mwenzetu Mponela ambaye yuko mtaani pia atapiga story na wadau mbalimbali wa Central, na tutaungana naye baadaye baada ya kuzungumza na Dr. Analice Kamala. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Chips yai iletwa imekauka sana au rojorojo hapo katikati?
Natakiwa iive.
Karibu sana. Habari za Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania?
Taasisi ya Chakula na Lishe ni njema, tunaendelea vizuri na tunaendelea kuwatumikia Watanzania.
Kabisa.
Karibu, kazi endelee.
Ndio, ndio.
Yapo mengi tunatamani kuyafahamu, lakini kwa ufupi tunapozungumzia Taasisi ya Chakula na Lishe, dhima yao kubwa hasa ipi?
Taasisi ya Chakula dhima na dira ni kuwa taasisi bora, tunasema Center of Excellence yenye kutoa kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kilishe kwa nchi lakini na barani Afrika. Kwa hiyo tunatarajia kuwa taasisi bora yenye kutoa kufanya tafiti na kutoa mchango na kushauri masuala ya lishe kwa nchi lakini na kwa bara la Afrika.
Sawa, tunapozungumzia chakula ni uchumi ambao mwisho wa siku utamwezesha kila mtu husika ambaye yupo kwenye nchi shibe yake, ubora wa chakula ambacho amekila, kupata lishe yake, kwenda kuzalisha na tupate matokeo chanya kwenye jamii.
Ndio.
Sasa hivi tunahitaji Dar es Salaam kuwa ni miongoni mwa sehemu kubwa sana ya ongezeko la biashara mbalimbali ya vyakula ikiwemo zile fast food, tunazungumzia chips, tunazungumzia burger, tunazungumzia pizza, na ni vyakula pendwa kwa watu walio wengi sana jijini Dar es Salaam.
Ni kweli kabisa.
Tunatamani sana kumpata kila mmoja wetu awe na lishe bora. Tunapozungumzia lishe kama lishe, kwa ufupi, kabla tujaenda kwenye mambo mengine, ni chakula cha aina gani, cha namna gani, kinajumlisha nini na nini kupata chakula chenye lishe?
Ndio.
Chips ni sehemu ya chakula chenye kuweka lishe mwilini.
Ya chakula, tunakula chakula ili tuweze kupata matokeo chanya ya kilishe. Na tunapokula chakula tunatarajia tupate viinilishe muhimu mwilini na mwili uweze kufanya kazi inavyotarajiwa. Na tuna viinilishe vya aina mbalimbali na vinafanya kazi mbalimbali mwilini. Kwa hiyo ili kiitwe chakula, Kinachojitosheleza kilishe lazima kiwe na viinilishe muhimu, na viinilishe vyenyewe tunasema kama tunavyojua, nadhani toka tunasoma tunajua kwamba kuna vyakula vya kujenga mwili ambavyo ni protini, tuna vyakula vya kuupa mwili nguvu ambavyo ni wanga lakini na mafuta, lakini tuna vyakula vya kulinda mwili ambavyo tuna ni vitamini na madini vinalinda mwili.
Kabisa.
Kwa hiyo chakula unachokula mezani lazima kiweze kupatia viinilishe vyote hivyo muhimu, na kupungua kwa viinilishe hivyo kunakuwa na matokeo ambayo si mazuri. Unaweza ukawa na upungufu wa kilishe au ukawa na lishe iliyopitiliza.
Pitiliza.
Upungufu wa kilishe ndo kuna ukondefu, kuna watoto wanadumaa, anakuwa ni mfupi ukilinganisha na umri wake, wengine wamekonda ukimwangalia urefu na uzito.
Tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Lakini tuna upungufu na vile tunasema kuna njaa ya fiche, vile viinilishe vitamini na madini, utakonda hautanenepa, lakini vitakuwa mwili, kwa sababu kama nilivyosema vya kulinda mwili. Kwa hiyo mwili utakuwa unashambuliwa na magonjwa, tunakuwa na upungufu labda wa mwili, tunakuwa na kinga dhaifu. Kwa hiyo sasa hiyo ni upungufu. Lakini sasa tunapokuwa na ziada hasa wanga ukizidi au mafuta, ndo sasa unakuta kunakuwa na kunenepa, uzito uliozidi, tunakuwa na uzito uliozidi au kiribatumbo tunasema.
Pitiliza.
Kwa na hiyo ukiwa na uzito pungufu unashambuliwa na magonjwa, ni rahisi sana wewe kuumwa. Ukiwa na uzito uliopitiliza unapelekea kwenye matatizo ya kiafya, ndo unapelekea kwenye magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, ndo figo zinakuwa zinafanya kazi ya ziada, kwa hiyo zinaathirika, kwa hiyo yote inakuwa na madhara.
Kuzidi kiribatumbo is calling.
Kwa hiyo tunatakiwa tu hapo katikati tu balance.
Okay.
Ndio.
Wakati tupo off air hapa tulikuwa tunajadili kwa pamoja.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa junk food. Tukasema na ukiingia hata kwenye digital sasa hivi ukigoogle junk food wanakuletea mabaga, machipsi, pizza, lakini tunapolipeleka junk food kwenye ulumbi, lugha yetu adhimu ya Kiswahili, junk wanakuambia ni takataka.
Nitakuletea pizza.
Kwa hiyo kwa tafasiri rahisi maana yake ni kwamba ni chakula takataka au takataka chakula.
Ndio.
Na kwa hiyo aina ya vyakula. Sasa hebu tupitishe kwenye hiyo elimu, ni kwamba sisi hatufahamu namna halisi ya kukamilisha mlo bora na kutambua kwa wakati huu nile nini. Mpaka sasa hivi kuna hiyo idadi kubwa ya watu wengi zaidi kupendelea aina ya hivi vyakula junk food. Kwa Kiswahili tunasema chakula takataka ama takataka chakula.
Ya, vinasema ni naweza tukasema tafsiri haraka haraka inawekwa ni junk foods kwa sababu ni chakula ambacho hakitoi viinilishe vya kutosheleza kamilifu. Kama nilivyosema kwamba tunahitaji viinilishe vya aina tofauti tofauti katika mlo wetu ili ukamilike, tunahitaji vyakula viinilishe tofauti.
Oh yes.
Huwezi kupata viinilishe kwenye chakula cha aina moja, kwa lazima ule vyakula vya aina tofauti.
Kabisa.
Lakini hivi vyakula vingine umetaja baga, umetaja chips, umetaja pizza, ni vyakula wakati mwingine vinatumia mafuta mengi.
Pizza.
Vinatumia mafuta mengi, lakini na vina viinilishe si vya aina zote vilivyoko, ndio maana vinaitwa lishe. Na tunajua kwamba ni kwa nini mafuta mengi. Kwa mfano tutaangalia kama chips, chips zimekaangwa kwenye mafuta. Chips zinatokana na viazi mviringo. Kile kiazi jinsi kilivyo, 70% mpaka 80% ni maji. Sawa. Lakini tukikimenya kukaanga, kama nadhani umewahi kukaanga chips, ukiweka unaona kama mvuke unatoka.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo yale maji yaliyoko kwenye kiazi yanatoka. Ile sehemu ya maji inachukuliwa na mafuta.
Mafuta na nyonywa mengi zaidi.
Ehe, umeona? Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Na maana ukila chips unakula kiasi kikubwa sana cha mafuta. Unaona, na mafuta yale ndani mwilini yanatumika kwa aina tofauti, lakini yakizidi ndo yanaenda yana mwili yanatunzwa kama mafuta kama yalivyo, na madhara yake yanaenda kwenye kuziba mishipa ya damu. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa ni wanene Lakini na mishipa ya damu inaziba, kwa hiyo kunakuwa kuna shinikizo la damu.
Adamu.
Kwa hiyo kwenye chips humo kuna, yani kwamba tunakula mafuta mengi. Kwa hiyo ina maana ni mafuta yanakuwa yamepitiliza. Unaona, lakini tofauti na zaidi ya mafuta, kuna madhara mengine. Mafuta ya aina ya mafuta yanayotumika, kuna kama mmesikia kuna kitu kinaitwa trans fat. Kwa hiyo yale mafuta yanayotumika kupika kwa moto mkali, kwa hiyo kuna hayo mafuta yanakuwa mafuta ambayo si rafiki kwa mishipa ya damu. Kwa hiyo trans fat. Ukiangalia taarifa za Shirika la Afya Duniani, watu zaidi ya 500,000 wanakufa kutokana na hizo trans fat ambazo tukila hivyo vyakula ambavyo vimekaangwa na mafuta kwa joto la juu, na mafuta aina ya mafuta wanayotumia, wanatumia mafuta ambayo wanayapata kwa bei rahisi ambayo yana hizo trans fat. Kwa hiyo unakuta tukila chips tunapata na hizo trans fat. Lakini chips hizo hizo tunapozikaanga kwa moto mkali, kuna vitu vingine vina kemikali zingine zinatengenezeka. Ikichemshwa kwa hali ya kawaida hiyo kemikali inakuwepo kwa kiwango kidogo, lakini ukikaanga inaongezeka zaidi ya mara 450. Inaitwa hiyo compound inaitwa acrylamide, ambayo hiyo ni sumu.
Okay.
Ni sumu na hiyo imesemekana inasababisha kansa tofauti tofauti. Kwa hiyo nakaanga kwa moto mkali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni madhara gani yaliyopo. Na changamoto kubwa na ile kuwa na madhara ni ile kiasi gani cha hiyo sumu au mafuta hayo yako kiasi gani, lakini umekula kiasi gani na umekula mara ngapi. Sasa unakuta tunakula chips kila siku. Chips sio tatizo, lakini tatizo ni kwamba tunakula kiasi kikubwa, tunakula kiasi kingi.
Mchana, jioni, mchana, jioni, mchana.
Kwa hiyo ndo maana, lakini unakuta sasa viinilishe vingine havipo, vya muhimu havipo. Kwa hiyo tuna vile ambavyo mwili unahitaji kiasi kidogo, la sisi tunaupa mwili kiasi kilichopitiliza. Unapokula je, unaenda kama ni wanga ni mafuta unayatumia? Unafanya kazi za kutosha ili yale mafuta uliyokula yatumike, yatoke.
Yatoke.
Umeona eh? Kwa hiyo na hiyo ni jambo lingine. Kwa sasa inategemea unakula hivyo vyakula unafanya kazi gani. Lakini vile vile hizo compounds zinazofanyika ambazo ni sumu kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo ndo maana inaitwa junk food kwa sababu hakina viinilishe vya kutosheleza, lakini kuna vingine vinakuwa vya ziada kuliko kama tungekula katika hali ya kawaida. Ndio.
Kuna mtu anaweza kaa anasema sasa jamani nifanyeje ili nipate hiyo lishe ambayo inatakiwa ni balance, yani iwe kweli kweli lishe ambayo inatakiwa. Kitu gani ambacho mtu chakula kikiandaa unasema hii kweli ndo proper lishe?
Ya, kwanza ni jinsi gani unaandaa hicho chakula. Kwa mfano tumeshaona viazi mviringo havina shida. Lakini shida umeviandaaje? Ukichemsha viazi mviringo vyako mapishi ambayo tumezoea, unachemsha na nyama na samaki yako unakula, havina shida. Shida inakuja kwamba umevikaanga. Kwa hiyo kuna jinsi unavyoandaa kile chakula na yenyewe inakupelekea kwamba utapata lishe aina gani. Lakini unakula vyakula vingine vya aina gani? Ukila unakula chips, si ndio? Pembeni kuna soda, si ndio? Soda na kwenyewe mle kuna sukari nyingi. Huku chips tuna mafuta mengi, huku soda kuna sukari nyingi.
Hakuna sukari.
Lakini hakuna mahali tumeshasema kwamba tunahitaji vyakula vya kuupa mwili nguvu. Tunaupa nguvu zaidi, nguvu nyingine ambayo hatuitumii, nishati hatuitumii, lakini hatujaupa mwili protein ya kutosha, hatujaipa vyakula vya kulinda mwili, hizo vitamins na proteins. Yaani na maana mboga za majani, matunda, unaona unakuta hatuzipi kipaumbele. Kwa hiyo tunatakiwa tule vyakula kutoka kwenye makundi tofauti tofauti. Vyakula vya kujenga mwili, protini, na protini ya asili ya wanyama kama nyama, samaki, lakini na yenyewe iliyoandaliwa vizuri, kwa sababu na nyama unaweza ukasema unachoma. Kuchoma na kwenyewe kuna changamoto zake. Nyama choma hii na yenyewe ina changamoto zake. Unachoma, mara nyingi tunapenda kuchoma kwenye open flame, kwenye wavu, kwenye mkaa. Sasa unapochoma ile nyama, si unaona kuna mafuta yanadondoka na moshi unatoka. Mle kuna kemikali zinatengenezwa. Yule kemikali inatengenezwa na yenyewe ni sumu.
Halo.
Inaitwa ni polycyclic aromatic carbons. Zile zinasababisha na zenyewe zinasababisha kansa. Lakini kwenye nyama mle kuna na protini. Unapoichoma kwenye moto mkali na zenyewe protini zinatengeneza compound nyingine ambayo na yenyewe ni sumu. Kwa hiyo umeona kwamba unaandaje chakula lakini unakula kiasi gani?
Kula sio tatizo, yaani inabidi unakula kiasi gani.
Maandalizi kiasi gani? Kama kila siku ndo hicho hicho, lakini una maana una accumulate zile sumu nyingi. Lakini mboga za majani tunatakiwa tule na mboga za majani kwa wingi, tule matunda kwa wingi. Kwa hiyo tusile chakula cha aina moja. Lakini tunaandaaje?
Halo.
Tunakiandaaje? Kukaanga ndio ni vitamu. Ni vitamu sana. Wengine labda kuacha ni shida, lakini madhara yanayotokea na yenyewe ni shida, ni gharama. Magonjwa ya moyo, kisukari, kansa, nadhani mnajua kasheshe zake.
Kwa hiyo hapo kuna mtu hapo akasema jamani, hebu niulizie tena kwa mama hapo. Niulizie tena swala la chips, yai na soda.
Ndio hivyo sasa.
Ndio hiki ambacho umetoka
Nimetoka kusema kwenye chipsi tayari mafuta yamekuwa mengi, si ndio? Soda kuna sukari. Wewe unayekula unaenda kufanya nini? Ndio kama hivi tumekaa tunaongea, hatutumii.
kutoka hapo unapanda kwenye gari.
Kwa matokeo yake tunanepeana, mishipa inaziba.
Ndio. Inaziba.
Kwa hiyo kunakuwa na magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, lakini vile vile kupelekea kupata kisukari, wanaita diabetic na 2. Lakini vile viungo vya ndani na vyenyewe vinafanya kazi ya ziada, figo zinaelemewa. Kwa hiyo na mara nyingi ni kama tunavyosema ni mtindo wa maisha. Hivi vinywaji vingine huwa tunaviita ni viburudisho, sio sehemu ya mlo. Utamaduni tuliokulia huwa sio sehemu ya mlo.
Kabisa.
Ni viburudisho, tunakula, tuna sherehe, kwani tunafanya sherehe kila siku?
Hapana. Dr. Analice Kamala tumekuwa naye hapa na ameweza kutuambia kwa uchache, lakini vitu ambavyo vina msingi sana. Nirudie hilo swali la chips yai na soda kwa sababu producer wetu Azizi alikuwa anasisitiza anataka kusikia kutoka kwake.
Hapo kwenye chips yai kuna jambo moja, upo kweli kiasi gani changamoto ya vijana wengi ama wanaume wengi hivi sasa, kwa sababu tunaona huko Instagram swala la nguvu za kiume limekuwa ni mjadala mkubwa sana, na nakumbuka pia tulishafanyika kikao cha wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais ikawa anaweka msisitizo mkubwa, nendeni kule mkasisitizie watu lishe. Lishe amini chakula ambacho kina lishe nzuri ni miongoni mwa sababu mojawapo ambayo itamfanya kijana mwanaume yoyote msukumo wake wa mwili wa damu kuwa sawa, kupelekea hii swala la changamoto la nguvu za kiume ambalo linatajwa kwa kipindi cha muda mrefu, kaka zetu wanalalamika sana, kuondokana nalo
Kama nilivyosema, tunatakiwa tule chakula ambacho kiko balance. Kwa hiyo tunaposema kwamba tupate lishe bora, ni pamoja kwamba tunapokuwa na lishe sahihi kwamba kila kiungo cha mwili kitafanya kazi inavyotakiwa. Utaweza kuona vizuri, si ndio? Ukipungukiwa vitamini A tunaita ile hutaona vizuri, tunaita night blindness, vitamini A. Kwa hiyo unatakiwa ule vyakula ambavyo viko balance. Ukila chakula kina madini ya chuma utapungukiwa damu. Umenielewa? Kwa hiyo tunapokula vyakula ambavyo nimesema kwamba tuna vitamins na madini yanatakiwa, tuna protini, tuna wanga na vya kuleta nguvu. Kwa hiyo ile bala, hakuna chakula maalum kwa ajili ya kazi moja tu. Yaani huwezi kupata kitu kimoja kwa ajili ya
Kabisa.
kwenye chakula.
kazi yote. Hapana.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunaposema lishe ni katika ujumla wake, ni pamoja na hilo naloliongelea. Kwa hiyo unapokosa balance diet na hilo tatizo linaweza likatokea.
Likatokea.
Lakini mimi nipende kusema utandawazi unakuja na vitu vingi vinaongelewa kwa wingi. Unaweza wakati mwingine watu wengine ni hisia, naweza nikasema. Kwa hiyo na hii mtandao, lakini wakati mwingine tujue kwamba kuna na wafanyabiashara wanaweza wakalifanya ni tatizo kubwa hili waweze kuuza product zao. Kwa hiyo ni swala nadhani wataalamu wa afya wanalifanyia kazi na kuja na takwimu sahihi kuweza kuona kwamba hili ni tatizo kubwa kiasi gani kama alivyosema. Lakini mimi kama kwa upande wa lishe ni kwamba tunatakiwa tule na chakula ambacho Kiko balanced, ambacho kila kiungo cha mwili kitafanya kazi yake vizuri.
Zingatia kila kiungo cha mwili kufanya kazi yake vizuri.
Sawa.
Chakula kiwe balanced.
Yes.
Mtafiti kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania, Dr. Analice Kamala, tumekuwa naye hapa Central na tumeyafahamu mengi. Tunakushukuru sana Dokta. Wasaa mwingine tukikuhitaji, tafadhali tunaomba ufike ili tuweze kuendelea kuwafahamisha mengi wa Tanzania. Nukta ndo hii kwenye Central ya siku ya Alhamisi ya leo, na tunakamilisha kama hivyo. Dokta ametupitisha vyema kabisa. Kikubwa ni sisi kuendelea kuzingatia yote ambayo amesemwa hapa na dokta ili kuepuka mengi ambayo baadaye atakuja kutuweka kwenye gharama kubwa sana ambazo pengine tungefuatisha aliyoyasema tungeepukana nazo. Mimi naitwa Ziza Malik.
Mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo kumbuka, ulacho ndicho unukiacho.
Mwalimu wa Morogoro.